Taasisi ya Wanawake Wasanifu Majengo, kwa ufupi wanaitwa TAWAH. Tumekuwa tukifanya mashirikiano nao kuanzia mwezi Machi mwaka 2023. Walileta wanafunzi 10 kwa awali na sasa wameleta wanafunzi 10 katika fani mbili. Fani ya kwanza ni fani ya rangi, kwa Kiingereza wanaita painting and sign writing, na fani ya pili yenye wanafunzi 7 ya carpentry and joinery, ambayo ndio habari za useremala. Kwa hiyo wapo hapa wameshakuja hapa toka mwezi wa kwanza na wanaendelea na sisi kwa miezi mitatu. Kwa maana yake graduation yao itakuwa mwezi wa 4 mwaka huu ambao ndio mwezi huu. Wanafunzi hawa ni wale wa kujivunia, kwa maana kwamba wakija hawana mchezo, wanahakikisha wanajifunza na wanaelewa, na wakishaelewa hawana mchezo, wanaenda pia kufundisha wenzao. Kwa hiyo ni wanawake ambao kwetu tunajivunia kwa sababu wanaweza kufundisha wenzao.
Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu nimeweza kujenga stuli na kujua maana ya useremala na vitu vyake pamoja na mashine zake za kufanyia kazi. Mwanzo nilikuwa sijui jinsi stuli inavyotengenezwa, inavyoandaliwa mpaka kuisha, lakini sasa hivi naweza kuiandaa, naweza kuitengeneza mpaka ikatimia ikawa stuli.
Stuli ni kitu ambacho ukitengeneza na ukaweza kumaliza vizuri, kinamaanisha utengenezaji wa vitu vingi vinavyofanana na stuli kama vile meza, viti na vitu vyote vyenye miguu minne. Ukitengeneza stuli moja basi unaweza ukatengeneza zaidi ya vitu vingi sana, kwa sababu stuli ndo kitu kigumu kuliko vyote kwenye utengenezaji wa samani.
Nikiwa ni mama wa miaka 42 na kuwa mama familia ya watoto 4 na wajukuu 3. Nilipopata fursa hii sikuona, kwa vile umri wangu ushapita, nikaona umri wangu bado unaruhusu kuja kupata elimu hii. Na pia nawatakia kina mama wenzangu ambao fursa hii inapotokea wawe wanajitokeza ambao kuja kupata ujuzi. Kwa maana hiyo ujuzi sio kusema eti mie hapa nilipo umri wangu umeshapita, ni bado unaruhusiwa kuja kupata elimu.
Kuchanganya rangi nilikuwa sijui. Cha pili nilikuwa sijui rangi huwa wanapaka vipi mpaka inakuja kuwa kwenye nyumba bora. Lakini mpaka nilipofikia hapa kwa sasa najua kuchanganya rangi tofauti tofauti na kwenda kuipaka katika sehemu yoyote.
Malengo makubwa ya TAWAH ni kwamba ni kuweza kufanya senta yetu iweze kuwa chuo cha mafunzo ya ufundi, na mategemeo yetu tunategemea kwamba wanafunzi hawa wanapopata mafunzo wakiwa hapa VETA Chang'ombe, basi wataweza kuja kuwafundisha wenzao kwa sababu watakuwa wamepata vyeti vyenye ufaulu mzuri. Pia tunawashukuru wazazi, walezi na wote ambao waliweza kuwaruhusu wanawake hawa kuja kufanya mafunzo haya VETA, kwani tunatambua kwamba ni upendo mkubwa wameweza kuonyesha katika familia zao, na tunaamini kwamba matokeo yatakayopatikana baada ya mafunzo haya yatakuwa ni matokeo mazuri, na wao watarudi kijijini kwa ajili ya kuendeleza ujuzi na kuwafundisha watu wanawake wengine.
Natoa shukrani kwa TAWAH kwa kuleta mradi huu, kwa kutuwezesha sisi wanawake, kutuleta hapa VETA, kutuendeleza na masomo mpaka dakika hii tuliofikia, tunawashukuru sana.
Kwa hiyo hata na wanawake wengine ambao wapo nyumbani tunawahimiza waje kujiunga na TAWAH, chuo cha ufundi stadi kule Muhaga, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani.
Tunatoa rai kwa Watanzania wote Tujiunge na TAWAH, lakini tuje tusome VETA Dar es Salaam ili tuweze kupata ujuzi ambao kuwasaidia akina mama katika maisha yao ya kuhakikisha wanapata vipato vyao wenyewe binafsi, lakini pia kwa taifa. Ni imani yetu wakianza kufanya kazi nyingi kubwa wataingizia pato taifa, kwa maana ya kodi zitaingia kule, lakini pia wafuasi kwa maana wanajamii watafaidika kwa kupata huduma.